11.
Na unasoma wapi?
Mbezi.
Mbezi. Kwa nini uko hapa?
Nilikuwa namfuata rafiki yangu.
Na kwa nini watu wamekuzunguka hivi?
Wameniita.
Naam?
Nilikuwa hapa.
Umefanyaje?
Wameniita.
Eh?
Na polisi wameniita.
Polisi wamekuita kwa kosa lipi?
Sijaenda shule.
La kutokwenda shule? Eh? Hebu ongea kwa nguvu.
Sijaenda shule.
Hujaenda shule. Kuna tuhuma kwamba umekuwa ukifanya mchezo wa kuiba, kuwasachi wanawake, ni kweli? Eh?
Hapana.
Wanakusingizia?
Sijaiba.
Eh?
Wanasema mimi nimeiba. Wanasema mimi nimeiba.
Wanasema umeiba.
Ndio.
Umeiba wapi?
Ni daladala.
Kwenye daladala. Umekuwa ukifanya huo mchezo kwa muda gani?
Hebu pisha kidogo basi jamani,
Sio muda.
Eh?
wanaendelea na sisi tunaendelea shughuli zetu, tumeondoka hapa.
Sio muda.
Ni mara ngapi umefanya hivyo?
Sio muda sana.
Mara tatu, mara nne umekwisha fanya?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mara ya mwisho umeiba shilingi ngapi labda pengine?
Kuiba.
Kuiba hela uliiba nini?
Maziwa.
Eh?
Kuiba.
Kuiba. Lakini umesema umeshafanya zaidi ya mara mbili.
Kidogo afisa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko mikononi mwenu kwa tuhuma hizo
Tunampeleka nani kwenye dawati nani la jinsia, kwa sababu kila kituo nani na kina dawati.
la jinsia. Labda pengine nyinyi mmepata wapi hizi taarifa za huyu mtoto?
Tumepigiwa simu na wasiri wetu kwamba kuna mtu mmoja anawapekua.
Na imeonekana amekuwa akifanya hii shughuli kwa muda gani?
Hatujui sisi mpaka na tukapomhoji sisi kwa karibu yani zaidi.
Lakini kwa hatua za kwanza kuna kitu chochote ambacho mmegundua kwamba ni kweli anahusika na hiyo issue?
Ni kwamba tumepekua nani madaftari tangia mwezi wa 4 mwaka huu, hajawahi nani kuingia ni darasani. Sasa hapo nani ndio hapo nani tunapoenda kumfuatilia kwa mara nyingine, ni kusudi nani kujua ni kwamba kulikoni.
Okay, naitwa Abdalla Bakari. Naitwa Abdalla Bakari.
Ngoja ngoja. Sasa msije mkanisachi na mimi.
Okay, naitwa Abdalla Bakari. Ni mfanyabiashara wa kawaida tu hapa Posta. Kwa hiyo yule dogo pale sio, yani sio mara kwanza, ni leo mpaka tumemshtua afande. Mimi nilikuwa naingia na pikipiki yangu hapo. Afande alipopita nikamwambia na huyu mtoto imekuwa ni mara kama ya tano. Anakuwa hatumuelewi. Akawa amesimama kwenye taxi hapo. Kwa hiyo afande alimuita na kuanza kufanya nini? Kumsachi ya kumpekua. Baada ya kumpekua akaanza kuanza kuona madaftari yake mengine toka mwezi wa 4 hajafika shule. Ikabidi aanze kutoa changamoto. Nikamwambia kiongozi, bwana afande, huyu mtoto sio leo. Huyu mtoto huwa anakuja pale kuna ofisi ya magazeti pale. Kwa hiyo akikuta sehemu kuna watu, mkusanyiko wa watu, anatia huruma kwa sababu dogo mwenyewe nadhani nimemuona. Anatia huruma, anaomba sana, anaenda feli pale, naomba ya hata nauli. Sasa kukuta kuna watu wana huruma watatu wanne wanamchangia 500 500. Anapanda daladala, yani kazi yake inakuwa kuzunguka na daladala. Sababu hata station mara nyingi anaonekana sana. Unaona? Sema imekuwa Kariakoo, Kariakoo atakuwa ishashtukiwa na Kariakoo, haendi tena Kariakoo. Michezo yake mingi sasa ni post. Mitaa ya FM kule akiingia kule, kwa sababu kuna, yani unajua kuna wakina mama yani akiangalia mtoto kama yule, afu akimwambia bana mimi na tatizo fulani, ni rahisi kutoa kwa sababu unajua wazazi ni vigumu kuelewa kwamba huyu mtoto labda ni ameshaasi shule au nini.
Mchezo wake huyu mtoto ni kutokwenda shule ama kuwaibia watu?
Mchezo wake mkubwa huyu mtoto, kwa sababu kuna siku alikuwa anauza simu. Kuna siku alikuwa anauza simu. Yaani hivi vitu vipo sana, sema watu ni kufuatilia tu. Hivi vitu vipo sana mjini hapa. Na sio kwamba huyo, wapo watoto wengi tu.
Nilikuwa nimesimama stendi. Baada ya kusimama stendi hapo Posta Olex, nimesimama nikawa kama nasubiri gari.
Wapi hapo?
Baadaye katokea mtoto mwanafunzi akaja kusimama stendi wa kike.
Wa kike wa kiume?
Alipokuwa amesimama pale, gari ikawa imesha kuja, wanaita makumbusho. Yule mtoto akatishia kama anataka kupanda ile gari, lakini baadaye alichokuwa anakipanda akachomoa yule pochi, lakini yule baba akamzuia, akamwambia mtoto, unachokifanya sio kizuri, sawa, hebu nenda shule. Basi ndo nikaamua kumfuatilia yule mtoto, sijaongea naye, kwa hiyo nikaamua tu kumwambia kwamba ulichokifanya sio. Akasema mimi sifanyi kitu chochote. Basi alipoona wanafunzi wake kawafuata wale watoto, akajifanya kama na sasa ndo akahojiwa kwamba mnakaa hapa. Kwanza akadanganya kwamba mimi niko Kigamboni, baadaye ilivyo bana bana ndo akadai kwamba mimi nakaa Mbezi.